Yes, nipo na Vanillah Spana. Mzee, inakuwaje?
Ya, shwari kama kaa.
Kama kawaida.
Fresh kabisa kaka.
Ah, Mungu ni mwema, sijui nyie huko.
Sisi huko tuko vizuri.
Au sio? E bwana, nikupongeze kwa kazi yako mpya ukiwa na BARNABA, bonge moja la ngoma ise.
Sawa.
Hongera sana.
Shukrani sana kaka, shukrani.
Ya, kwa sababu jana uliposti na leo umewapa watu kile ambacho uliwaambia for me.
Kabisa on time.
Au sio? Nataka nijue kwanza hii kolabo yako na BARNABA ilikujaje mpaka pengine mkaamua kufanya kazi pamoja?
Cha kwanza mimi huwa natamani kufanya kazi nikiwa nimelenga kufanya kazi na msanii fulani. Yaani huwa sitamani nifanye freestyle kwa sababu pengine labda huyu msanii na ukaribu naye unajuana naye, basi niweze tu kutamani kuwa na collaboration naye hata kama ni wimbo wowote ambao pengine hauko katika maudhui mazuri ya kushirikiana naye na mkaweza kutengeneza chemistry ya kupata wimbo ambao uko bora.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi BARNABA ni mmoja kati ya wasanii wengi ambao nilikuwa natamani kufanya nao kazi, ambao nimekuwa nikiwasikia muda mrefu sana.
Yeah.
Lakini pia nilikuwa natamani kupata wimbo ambao utakuwa unamhitaji BARNABA kwa sound ya namna ambayo unajua kabisa BARNABA humo ana fit, hata mtu akisikia tu anajua kabisa hapa BARNABA ataua.
Mm.
Kwa hiyo kilichofanyika wakati mimi na rekodi huu wimbo studio, nilirekodi verse moja na chorus. Baada ya hapo mimi nikausikiliza, sikuwa natamani kuumaliza mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo mimi kichwani mwangu nikawa namuwaza pia BARNABA, yani nikawa nasikia kabisa BARNABA humu anaweza akafit.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu kulikuwa na watu wengi, mimi napenda sana kurekodi pia kukiwa na watu wengi, kwa sababu watu wengi waga wanatengeneza kitu kizuri zaidi. Kuna mtu anaweza akakupa wazo ambalo wewe mwenyewe hata hukufikiria na wala usingelifikiria.
Yeah.
Kwa hiyo nikataka kujua watu waliokuwepo pale studio pia pengine kama wao wanawaza pia kama mimi. Lakini kitu kizuri ni kwamba kura kwenda kwa BARNABA zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo nikaona kumbe nilikuwa sahihi pia kuwaza vile.
Okay.
Kwa hiyo baada ya pale wazo likajiumba pale, na nilivyomtumia BARNABA kwa bahati nzuri pia akaupokea wimbo vizuri sana. Naweza nikasema ni one of his favorite, unajua.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mpaka tukaua, jambo limeanzia hapo, na nashukuru Mungu tumelileta duniani.
Ni ngoma ambayo pengine ina muda mrefu imeandaliwa au ni ya juzi juzi? Maana wasanii mna ngoma nyingi sana ndani.
Unajua of course na ngoma nyingi ndani, lakini sijajua muda mrefu. Kwanza labda unipe muda mrefu unaanzia muda gani kwanza ili nijue nasema
Kwa mfano unaweza ongea na msanii akasema hii kazi nimeandika labda mwaka juzi. Umeona, labda hii kazi ina miaka 3 studio.
mwaka juzi ndio inakuwa ni muda mrefu.
Unaelewa?
Hapana, mimi huu wimbo nimeufanya kitu kama mwezi wa 4 hivi. Kwa hauna muda mrefu sana.
Mm.
Una miezi tu kama 4 tangu umezaliwa.
Okay.
Labda wimbo ambao ningesema ni wa muda mrefu sana ni wimbo ambao nimefanya na Roma, Never Mind. Ni wimbo ambao nimeufanya 2021.
21 eh.
Nilikuwa nimeufanya hivyo hivyo verse 1 chorus. Kwa hiyo ni wimbo ambao kidogo ulikuwa ni wa muda mrefu, 2021 umekuja kutoka 2024, lakini huu umepata bahati kidogo yani.
Okay. Mm.
Umekuwa na miezi 4 tu ndani, kuna nyimbo zinasota bado ndani.
Mm. Okay. Sawa, mara nyingi tunaona mkiachaga kazi zenu utakuta inaanza audio alafu itakuja video, lakini for me moja kwa moja imeanza video.
Unajua kwanza nimeuanza mwaka na nimefanya sijazoea visualizer, sikushuti official video.
Mm. Yeah.
Wimbo wa pili nikatoa bodi ambao niliachia siku moja na video.
Mm. Mm.
Wimbo wa tatu ambao nimefanya na Roma ambao umetoka audio, haukubahatika kushutiwa video yake.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaona kwa sababu tayari kuna audio nimefanya na haina video, Na ni wakati wa kuachia project mpya, nikaona ni bora nipeleke video moja kwa moja, kwa sababu pia wanaotusupport wanatamani pia kuona tunazishuti nyimbo ambazo tunawapelekea.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni sababu kubwa sana ya kuweza kuondoa ile kiu ya watu kutaka kuuliza vipi video, vipi video, vipi. Kwa hiyo nimeona nije tu kabisa na video, kwa sababu hilo swali sikutaka nianze kukumbana nalo kwa wakati huu.
Yeah. Yeah, na nimeona mapokeo ni makubwa sana. Wimbo unatembea tayari, upo trendi.
Ya, Mungu ni mwema
Hongera sana mzee, nadhani hii itatembea sana hii.
kabisa, Mungu ni mwema kaka.
Mwaka huu tunaona mpaka sasa hivi tuna ngoma 4, Sijazoea, Body, Nevermind na For Me, na huu ni mwezi wa 8, si ndio?
Ya, ni mwezi wa 8.
So
Na
inaonekana kuna kazi nyingine inakuja pengine kwenye kumaliza mwaka.
kiukweli wakati mwaka unaanza nilikuwa na lengo la kuachia nyimbo 10 mwaka huu.
Oh.
Kwa hiyo amna hapo, kwa sababu mwaka kidogo umesogea, sitamani mwaka uishe pasipokuwa nimeachia angalau hata nyimbo 7 au 8 ikiwezekana.
Aha.
Kwa hiyo hiyo ndio target yangu kubwa sana, kwa sababu nyimbo ni nyingi na natamani pia zitoke na watu waweze kuzisikia zaidi na zaidi na zaidi.
Kwa sababu sasa hivi tuna ngoma 4, ngoma 4.
Ngoma 4.
Ngoma 4, so bado kama ngoma 3 hivi.
Tuseme ngoma 3 au 4 pia.
Sawa. Kwenye hizi ngoma 4 tuna kolabo 3.
Kwenye hizi ngoma 4 tuna collaboration 3, lakini pia hata hizi ngoma ambazo natamani zitoke kabla ya huu mwaka kuisha pia naziona zote ni collaboration. Yaani kuna namna zote ni collaboration.
Okay.
Naweza nikasema ni mwaka wa collaboration.
Ah. Okay, sawa. Na nikiangalia hata tuseme gap ambalo umeweka kwenye ngoma zako. Kwa mfano ulitoa Sijazoea, ukakaa mwezi mmoja ukatoa ngoma yako na Tommy Flavour Badi.
Yeah.
Ukakaa miezi kama miezi miwili ukatoa Nevermind.
Sahihi kabisa.
Alafu tena sasa hivi tunaona kama miezi mingapi, miwili mitatu, umetoa For Me. Why unajiwekea gap la miezi miwili, miezi mitatu?
Kwanza natamani hata niweze ku maintain katika gap la mwezi mmoja, nikienda sana basi lisizidi, yani mwezi wa pili iwe ni mwezi wa kuachia project nyingine. Lakini sometimes ni kwamba unaweza ukapanga vitu vikaenda ndivyo sivyo, ratiba zikaingiliana, mambo ni mengi. Lakini natamani hata kila mwezi niwe naachia wimbo. Natamani kila mwezi niwe naachia wimbo. Kwa hiyo hata huu mwaka huu mwaka uliobaki hapa, hizi miezi iliyobaki hapa, unaweza kushangaa hata hii ngoma mwezi mmoja nikaiwekea jambo lingine, mwezi mmoja nikaiweka jambo lingine. Kikubwa tu tuombe uzima na pia ratiba zisiwe nyingi.
Okay.
Yeah.
Pengine inawezekana huu mwaka pale Kings ni mwaka wa Vanillah kwa kuachia kazi nyingi kuliko wengine, kwa sababu tunaona umekuwa wa moto sana mwaka huu kwa upande wako na unaachia ngoma back to back.
Kwanza kabisa ningeweza kusema sio mwaka wa Vanillah. Hakunaga Kings, hakuna ratiba ya kusema kwamba huu ni mwaka wa fulani au ni miezi hii ni miezi ya msanii fulani. Hapana, sisi tuna uhuru wa kuachia kazi vile ambavyo tunaweza, vile ambavyo tunaweza kuachia kazi, vile ambavyo tunaweza kupanga mipango yetu ya kuachia kazi na ku meet pamoja na management kujua mnafanyaje kazi.
Ndio.
Lakini kila msanii anaruhusiwa kutoa kazi kwa namna ambavyo yeye anapenda. Kwa hiyo iko free, yani schedule iko free kwa mtu yeyote, kwa msanii yeyote.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Mara nyingi tunaona ikifikaga Disemba zinakuwepo zile labda funga mwaka na Vanillah, funga mwaka na King Kiba, kuna kona zile tour za hapa na pale, ngoma za kufunga mwaka. Huu ni mwezi wa 8, bado miezi 4, sio miezi mingi kwenye biashara ya muziki. Mipango ikoje?
Yeah. Nadhani kufunga mwaka ni kitu kizuri, kufunga mwaka na kusubiria kukaribisha mwaka mwingine.
Mwaka mwingine.
Na kuomba upate baraka za huo mwaka kabisa. Yani huo mwaka unaokuja, ina maana ukifunga mwaka huu inamaanisha kwamba mwaka unaokuja bwana unatamani kwenye baraka za huo mwaka basi na wewe uwepo kwa uchache. Kwa hiyo na sisi tutafunga mwaka kama kawaida.
Okay, kwa hiyo ipo kama kawaida.
Ratiba ipo kama kawaida.
Au sio? Basi Vanillah bwana, mimi niseme asante kwa time yako na hongera kwa kazi yako mpya For Me.
Pamoja sana brother, shukrani.
Pamoja sana. So huyo ni Vanillah, nimeongea naye hapa kwa sababu ya kile ambacho amekifanya. Ameachia kazi yake mpya akiwa na BARNABA For Me, na ameelezea kolabo yao imekujaje, lakini pia ametuambia kwamba mwendelezo wa kuachia kazi bado unaendelea. Malengo ilikuwa ni kuachia kama ngoma 10 mwaka huu, lakini kama itashindikana basi ataachia hata ngoma 7. Kwa sasa ameachia ngoma 4, bado ngoma 3 au ngoma 4. Niambie kama umesikiliza ngoma mpya ya Vanillah akiwa na BARNABA For Me, umeionaje? Kama bado, nenda pale YouTube kaangalie kile ambacho amekifanya, alafu njoo tuambie kazi mpya ya Spana unaipa alama ngapi?
Donald Esco Donald Mwamba.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.